Watu kutokea bara la Afrika tumekuwa ni watu tunaosapoti sana muziki kutokea nje. Ukiachana tu na nje ya Afrika, I mean nje ya bara la Afrika, wasanii wengi sana huko nje, Puerto Rico, ukisikiliza muziki wa Marekani, China, ni watu ambao wanafanya muziki mzuri sana na wanakuwa pia inspiration kwa watu ambao wapo katika bara la Afrika. So msanii kama vile Rihanna, Nicki Minaj, Beyonce, wakina Jay-Z, wakina Lil Wayne, wakina Snoop Dogg, wakina Tyga ni watu ambao wana inspire watu wengi sana kwenye hip hop. Na ukisikiliza pia wasanii ambao wanafanya muziki wa kisasa, tunasema trap, rap, utasikia mimi nimeinspiriwa na Migos, nimeinspiriwa na watu ambao wakina Travis Scott huko nje na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Sasa hii ni kutokea kwenye Instagram ya rapper wa kike kutokea Marekani, Nicki Minaj. Yeye ameshare video ambayo ilikuwa imetokea straight kutokea Kenya. Hawa ni raia kutokea nchini Kenya, walikuwa wakisupport muziki wa Nicki Minaj. As unafahamu ni rapper mkali wa muda mrefu, na pia aliweza kupewa pia hiyo crown kwamba Nicki Minaj ndo rapper bora wa muda wote na chart za Billboard, au sio? Sasa hii ni video ambayo Nicki Minaj ameitupia kwenye ukurasa wake wa Instagram ikionyesha mashabiki kutokea nchini Kenya waki flow na bars zake, yani wakiwa wanaifuatisha ile mistari yake kutokea kwenye nyimbo zake kadhaa ambazo walifanikisha kuweza kuzikalili, kushika mashairi yale. Unaweza kaona fans kibao, wapo watu wengi sana humo ndani, alafu wakawa wanaimba the same lines ambazo Nicki Minaj anapita nazo kwenye background beats, au sio? So Nicki Minaj ameona huu ni upendo mkubwa sana kutokea Kenya, ameandika Kenya Nairobi, alafu ameitag bendera ya Kenya pale, alafu akaweka makopa pia kuonyesha kwamba ameappreciate, ameona na anawashukuru sana ambao wamefanya hichi kitu kuonyesha upendo kutokea kwenye muziki wake. So sasa hivi Nicki Minaj anafahamu kwamba Kenya kuna mashabiki zake, so labda chochote kinaweza katokea kwenye shows ama kuja kufanya kazi pia, kwa sababu kama Tekashi 69 ameweza kufika nchini Uganda na ametokea Marekani, ni mtu ambaye alikuwa tutarajii kama anaweza kaja bara la Afrika by the way, lakini amekuja kutokana na ule upendo wa Ghetto Boys ambao walikuwa wakicheza muziki wake wa Pae, na ameamua kuja kushoot music video kutokea Marekani kuja Uganda. So why not Nicki Minaj kutoka Marekani kuja Tanzania? Inawezekana, ama kuja Kenya, inawezekana kabisa, kwa sababu ameona upendo na watu kumbe wanafuatilia muziki wake. Kwa hiyo akija huku anajua kabisa mashabiki zangu wapo wa kutosha, au sio? Na kwa hizi video ambazo kutokea pale nchini Kenya, wale watu wa Kenya ama mashabiki wa Nicki Minaj kutokea nchini Kenya walikuwa wameandaa event yao na walikuwa wana perform hizi bars za Nicki Minaj kutokea kwenye ngoma zake kadhaa. Tazama hii video, mimi naitwa Lee CK.